Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii inamuhusu Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady baada ya Mwenyezi Mungu kumverify kuweza kuifikia Xmas, yeye alichokifanya ni kwenda kutafuta kuku aliyenona ili aweze kusherekea pamoja na familia. Zari the Boss Lady yuko nyumbani kwao, yuko kijijini kwao, yuko kwa baba yake mzazi. Aliamua kwenda kusherekea pamoja na mzazi wake, alienda kusherekea pamoja na ndugu zake. Moja ya video hapa inaonekana Zari the Boss Lady akiwa na kuku wake wa Christmas, kuku aliyenona kweli kweli, akiwa amemshika, jambo ambalo limepelekea mashabiki zake kuja kuandika maoni mengi sana kuhusiana na video hii ambayo unaendelea kuitazama hapo. Zari kwa kweli, kuku huyu amenona kweli kweli. Zari akiwa shamba, akiwa kijijini kwao, ni kama yupo mjini tu, kwa sababu hakuna utofauti wowote. Lakini Zari the Boss Lady baada ya kuishare video hiyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Zari bwana, mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao mengi sana. Wameweza kuandika maoni yao mengi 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 kinoma noma. Kama huyu hapa, yeye akaja akasema kwamba kutana na Zarina, ex wake Mwambino, ila shoga yangu kwenye yale mashindano ya kukamata kuku yangemfaa na angenoga kweli kweli. Oh, unaambiwa Zari is a boss lady kwenye yale mashindano ya kukimbiza kuku, hakika pale ni mahali pake, pangemfaa na angenoga kweli kweli. Zari the Boss Lady akiwa kijijini, Zari the Boss Lady akiwa nyumbani kwao kwa baba yake mzazi, ameenda kusherekea na kushare moment na familia yake, jambo ambalo mashabiki mbalimbali limewafurahisha kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kushika kuku pia ni maajabu, ni mzuri mashallah, kuku huyo kweli ni mzuri na amependeza, lakini sio ajabu kushika kuku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni maajabu sana tena, ni maajabu tena sana. Nina huyu rafiki yangu hata kumgusa anaogopa. Njoo muone Zari, njoo muone Zari. Huyo rafiki yake anaitwa Helen akamwambia njoo muone Zari, kakamata kuku tena kamweka begani. Kuna watu ambao wanaogopa kuku. Yani hawezi hata kumsogelea, yani hawezi hata ufanye nini, hawezi, anamuogopa sana. Lakini huyu anasema kwamba akamuita rafiki yake ambaye anaogopa aje amuone Zari the Boss Lady jinsi ambavyo amemkamata kuku huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hapo umeona haya hata makeup, na hapo umeona haya hata makeup, lakini utasikia hana makeup, lakini utasikia kazeeka. Watu watuishiwi maneno jamani. Hapo Zarina anaambiwa hana makeup, lakini utasikia oh, huyu kunafanya hivi kafanya nini. Watu hatuwezi kuishiwa maneno kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari ni mwanamke na nusu kwa sababu anaweza ishi kila mazingira. Zarina, Zari the Boss Lady, kipenzi cha Diamond Platnumz, unaambiwa ni mwanamke na nusu kwa sababu anaishi sehemu yoyote, anaishi mahali popote, mazingira yoyote. Zari the Boss Lady anakuambia wewe twende tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angejua anaenda kuchinjwa angemdokoa. Oh, Zari, laiti huyo kuku angefahamu kwamba ni kitoweo cha Xmas, basi angekudokoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haki kutoka moyoni, namkubali sana huyu dada. Yaani anamkubali sana Zari the Boss Lady. Lakini natural beautiful, lakini baby njoni kuonyeshe, kaika emoji za kucheka, sijui alikuwa anamwambia nani aje amwonyeshe. Je, we Mwenyezi Mungu baada ya kukuverify ulifanya nini? Ulifanya nini?
Ulisherekea na kina nani? Ulienjoy na kina nani? Ulikuwa mitaa gani? Ulikuwa na momenti gani? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini Zari yeye alikuwa nyumbani kwao, kijijini kwao, akiwa na wazazi wake, akiwa na mzazi wake, wakiendelea kuenjoy na kucelebrate. Asante.